Kwa ajili ya Mufti kashika muruasi. Naomba Mufti hizi salamu zimfikie ajue.
Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, talabul ilmu faridhatun ala kulli muslimi wa muslima, kuitafuta ilmu ni faradhi ya lazima juu ya kila Muislamu mume na Muislamu mke. Tusije tukasema hii ilmu ni kwa wanaume tu, hapana. Ni lazima kwa kila mwanamume, ni lazima kwa kila mwanamke. Ndugu zangu Waislamu, hiyo ndio ilmu iliyotukusanya leo hapa. Mwanafalsafa mmoja anasema katika moja ya shairi lake, man talaba alghula, mwenye kutaka utukufu, bihairi kadi, pasi na kupata tabu. Wewe wataka uwe mtukufu tu pasi na kupitia tabu yoyote. Anasema huyu mshahiri, hatoupata utukufu mpaka atakapoota mvi kunguru. Ndugu zangu Waislamu, hatujawahi kumuona kunguru mwenye mvi au kunguru alozeeka. Maana ya shairi hili ni kwamba utakaa sana kuusubiri huo utukufu mpaka mwisho wa maisha yako. Lazima tujipinde katika kusoma na katika kutafuta ilmu, na ili uipate ilmu lazima upitie changamoto zilizo nyingi, kama changamoto alizozipitia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, nimalizie kwa kusema Shehe Muhammad ibn Shehe Ayub, Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa elimu yake na daraja lake tukufu. Anasema Shehe, yajibu ala nisai, inapasa kwa wanawake taalluma ahkami lhaidhi wan nifasi, kujifundisha hukumu za hedhi na hukumu za nifasi. Wama yajibu kadhauhu min as-salati wama la yajibu. Sheikh Muhammad ibn Sheikh Ayubu anasema wa ila, wasipojifundisha hao wanawake hukumu zao, athimna, wamepata mazambi, wa athimna auliyauhunna, nao wamepata mazambi mawalii wao, wale wazazi wao wanaowalea. Wa hadha, salamu alaikum wala afwa minkum wa minkunna.
Baada ya mawaidha hayo tutapata kiburudisho, baada ya kiburudisho tutasimama kidogo, tutaingia katika zoezi letu la kukaribisha.
Ni nani asoijua tangu ilipodhihiri? Ni nani asoijua tangu ilipodhihiri? Nyingine ni za jana, nyingine ni za jana, zinafuata athari, zinafuata athari. Allah wa baraka za mabwana ya Alhabibi wa Allah wa baraka za mabwana ya Alhabibi Umari. Shamsia itasana, shamsia itasana, izidi kuleta heri, kuleta heri Allah na kwa yake desturi. Ole nani? La tatu, la nne. Imeshapita kadari, imeshapita kadari, wa baraka na mabwana ya Alhabibi wa Allah wa baraka za mabwana Alhabibi Umari. Shamsia itasana, itasana, izidi kuleta Changamkeni vijana, kungalini adhuhuri. Changamkeni vijana, kungalini adhuhuri. Jua likifichamana, jua likifichamana, usiku na horore, usiku na horore. Awamudiriwa majukumu ni kigoda mashohore, moderewa majukumu ni kigoda mashohore. Nani atamfahamu? Nani atamfahamu? Asimame adhihere, asimame adhihiri. Shamsia mudiri wa majukumu ni kigoda mashohore, moderewa majukumu ni kigoda mashuhuri. Nani atamfahamu? Nani atamfahamu? Asimame adhihiri, asimame adhihiri.
Wapenzi wa Bwana Mtume, kasida imesomwa na kina mama wa makao makuu wa Madrasa Shamsia wakiwa chini ya mama yao kipenzi Mama Maifu, mke wa Sheikh Muhammad Ayubu. Na wallahi muda mrefu sijamuona mama kusimama na kushika miruasa, lakini mama leo kwa ajili ya mufti kashika muruasa. Naomba mufti hizi salamu zimfikie, ajue kwamba mama yake kipenzi leo kashika miruasa kwa ajili yake. Mama leo kashika miruasa, sijamuona akifanya hivyo tangu tukiwa madrasa tunasoma. Lakini haya yote ni mahaba na mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo sasa, kabla ya kuingia kwenye jambo, napata maelekezo kidogo kwa kiongozi wangu Mama Shamim Khan, alafu narudi kwenye meza. Tunaendelea na jambo letu sasa hivi. Tutamsimamisha Nasra Huseni kwa ajili ya kutusomea risala. Baada ya risala hiyo na mgeni akishaipokea, tutamsimamia Bwana Mtume, alafu tutamkaribisha mgeni rasmi. Nasra Hussein, falyatafadhal mashkura maajura.
Ifuatayo ni risala kwa mgeni rasmi. Rahmanir Rahim. Salamu Za Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kwenye Maulidi ya Wanawake katika mahafali ya chuo cha Darul Maarif tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2025. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi Ukhti Latifa Mohamed Khamis, Mkurugenzi Mkuu TanTrade, tunayo heshima kubwa kukaribisha katika hafla yetu hadhimu ya elimu ya dini. Uwepo wako kama mgeni rasmi ni faraja kubwa kwetu na unatoa motisha kwa jamii katika kuendeleza elimu ya dini. Tunatambua mchango wako mkubwa katika maendeleo ya jamii. Aidha, tunashukuru sana kwa ukubali mwaliko wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, madarasa yetu ya Darul Maarif iliyopo makao makuu ya BAKWATA ilianzishwa na Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Abubakar Zubeiri bin Mbwana mnamo tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2016, ambapo marehemu Mheshimiwa Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi alifungua. Mungu amrehemu huko alipo insha Allah. Mheshimiwa mgeni rasmi, tangu kuanzishwa kwa Darul Maarif kwa upande wa vijana wa kike pamoja na kina mama wamefanikiwa kupata elimu kadhaa zikiwemo fiqhi, hadithi, tajwid, tauhid, Qur'ani, sira, tasawuf, lugha na kadhalika. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na hatua iliyofikiwa au mafanikio yaliyopatikana, tunakubaliwa na changamoto kadhaa za kuendeleza elimu ya dini. Ni pamoja na uhaba wa miundombinu ya kutosha ya mabweni kwa wanafunzi wa kike, maktaba na vifaa vya kufundishia. Pia kuna uhaba wa rasilimali fedha za kuendesha shughuli za kila siku. Kwa ujumla, changamoto zilizotajwa zimekuwa zikiathiri mazingira ya kujifunzia, hivyo kuzorotesha utoaji wa elimu tunayoitoa. Hali kadhalika kusababisha wanafunzi wengi kushindwa kuendelea na masomo na wachache ambao wameweza kuvumilia hadi sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, tunaomba ukubali kufanya ziara ya kutembelea ili kuona hali halisi ya mazingira ya taasisi yetu kwa ujumla pamoja na mafanikio yaliyofikiwa tangu ilipoanzishwa hadi sasa, mabweni yaliyopo na kadhalika. Kwa ujumla, wanafunzi wa kike wanalazimika kuishi katika hosteli za kupanga na hivyo kulazimika kutumia gharama kubwa. Kwa kuzingatia kuwa akina mama ndio walezi wakubwa wa jamii, hasa watoto, ni muhimu kufanyike juhudi maalum za kuwapa hamasa na motisha wasichana na wanawake ili waweze kupata elimu stahiki ya dini pamoja na fani mbalimbali kupitia elimu ya dunia. Litakuwa jambo jema kama wanafunzi watafanikiwa kupata ujuzi na masuala ya ufundi na teknolojia iwapo tutafanikiwa kupata msaada wa cherehani 5 na laptop 5. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaamini kuwa kwa msaada wako na ushirikiano wa wadau wengine tutaweza kukabiliana na changamoto hizi na kuendeleza elimu ya dini na maarifa kwa jamii yetu na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru sana kwa muda wako na tunakutakia kila la heri katika majukumu yako mengine. Asante sana, wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Asanteni.
Baada ya kusomewa risala yetu na binti wetu kutoka Darul Maarif, Naomba kwa heshima na taadhima nimnyanyue mwenyekiti BAKWATA mkoa Bi Mariam Mtambo kwa ajili ya mazungumzo mafupi. Baada ya mazungumzo hayo mafupi, na yeye atamnyanyua Mama Shamim Khan, alafu kinachoendelea tutaambiana ni nini. Bi Mariam Mtambo, falyatafadhal mashkura mahjura.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdat min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Amma ba'd. Baada ya salamu, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma aliyoweza kutuamsha salama na kutupa afya na kufika katika majlisi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napenda kutambua uwepo wa mama yangu Mama Shamim Khan, mwenyekiti wetu wa JUAKITA Taifa iliyokuwa chini ya BAKWATA, na naibu katibu mama yetu Mama Karamagi, Hanifa Karamagi, JUAKITA Taifa, mama yangu mke wa Shekhe Mama Maifu ametoka Tanga kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usiku ameingia, amechoka, pole na uchovu. Pia wanajuakita wote wa mkoa, wanajuakita wa wilaya, wanajuakita wa kata na wageni wetu wa taasisi mbalimbali waliohudhuria, bila kuwasahau wana madrasa Shamsia, tunatambua uwepo wenu na wana Daarul Maarif, wanafunzi ambao ndio waliotuweza leo tukawepo hapa kwa sababu ya kina mama, vyombo vya habari, itifaki mwenye na mgeni wetu rasmi dada yetu dada Latifa Salum. Mwenyezi Mungu akuhifadhi kwa kuweza kutuitika na kufika katika hadhara hii. Itifaki imezingatiwa. Mimi sina ya kusema, kikubwa ni kumpongeza sana Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, baba yetu, mlezi wetu Adoktor Sheikh Abubakar bin Zuberi wa Ali wa Mbwana. Ni mufti wa kuigwa katika mamufti waliopita, wote wamefanya kazi nzuri, lakini kila mtu anapofikia katika uongozi wake anazidisha bidii ya ajabu. Kwa kweli, jana tulipokuwa tunaifungua Daarul Maarif, machozi yalikuwa yanatutoka. Ina maana ametuletea ilmu ya akhera, kitu ambacho kitaweza kutusaidia sisi watu wazima, watoto wetu na watu wengine wote Waislamu wa mkoa wa Dar es Salaam na nchi nzima. Tunaomba tusome katika kata zetu huko. Wakina mama tumeshafungua toka mwaka juzi kata nyingi JUAKITA zilizokuwepo, Daarul Maarif ipo, Qur'ani inasomwa na tunaiendeleza amri aloitoa Mheshimiwa Mufti wetu wa Tanzania. Ni mfano wa kuigwa, amefanya vitu vikubwa sana katika BAKWATA yetu. Naona leo tunavyoenjoy na msikiti wetu hapa makao makuu, tunasikia raha kwa kitu ambacho anachofanya Mheshimiwa Mufti. Kwa haya machache, naomba nimkaribishe mama yangu Mama Shamim Khan aje kuongea na hadhara hii, aweze kumkaribisha mgeni rasmi.
Takbir! Takbir akina mama. Takbir! Najua mimi natokea wapi? Mlogolo mjini. Sawa. Sasa hawajasikia. Takbir! Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Sasa wamesikia. Na mihogo italetwa. Ukitaka mihogo mibichi, ukitaka mihogo iliyochemshwa, maboga, ndio kwetu Morogoro.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunamshukuru Allah mtukufu kwa kutuwezesha kukusanyika hapa kwa amani na mapenzi. Tumuombe atufunike kwa rahma zake, atuongoze kwa haki na adumishe umoja na mshikamano wa wanawake wa Kiislamu hapa Tanzania. Mheshimiwa Mariamu Mtambo, mimi nimefurahi umetukusanyia akina mama wengi wa JUAKITA na wasio wa JUAKITA. Nakushukuru sana, ni mwenyekiti wetu, maana sisi wa taifa hatuna watu, tunategemea mikoa. Unapokwenda Lindi unamtegemea mwenyekiti wa JUAKITA wa Lindi. Sisi hatuna watu. Kwa hiyo kwa hilo nashukuru na nawashukuru akina mama, mmejitokeza. Mmejitokeza, tumefanya vikao vingi, matokeo ndio haya. Lakini yatakuwepo mapungufu kidogo kidogo, naomba tusameheane kwa sababu sisi binadamu hatujakamilika. Kwa hilo nimeanza kuomba radhi. Kuna mwingine labda atakosa chakula, mwingine labda ataanguka. Haya yote tuyasahau. Waheshimiwa wageni alikwa, leo tunaye pia mama hapa, Mama Maifu, yeye anatokea Tanga. Mama Maifu, karibu sana, karibu sana. Tuna mgeni wetu rasmi huyu anaitwa Bi Latifa Muhammad Hamis. Amevuka bahari, ametufuata sisi. Mama Latifa, karibu. Yeye ni mkurugenzi wa Tan Trade. Yale maonyesho ya Sabasaba yote ni yake huyu. Kwa hiyo ameniahidi kwamba maonyesho ya mwakani atatuletea mwaliko rasmi ili wanaJUAKITA tukatembee, kwa sababu katika ujasiriamali bado tuko nyuma. Sasa huyu ndio mama atatuelekeza, atatufundisha namna ya kuanzisha miradi, kutoka miradi midogo, miradi ya kati, miradi mikubwa. Huyu mama tusimwache, ni mwenzetu. Maulidi manake nini? Maulidi manake ni kumbukumbu za sunna za mtume wetu Muhammad, lakini tunachotaka ni kwamba tumfuate, tumwige. Sasa hapa tutakapomfuata Bi Latifa tayari tumemiga. Maanake Uislamu hautaki umaskini. Uislamu unazungumzia mwanamke ajitegemee kama alivyojitegemea nani? Ni nani? Mke wa Mtume alikuwa mfanyabiashara mkubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi Bi Latifa, najua utatukaribisha maonyesho ya biashara mwakani, lakini ombi langu kwako, mimi na mwenzangu hapa Khanifa Karamagi huyu uliyekaa naye, tulikuwa Wizara ya Viwanda na Biashara. Mimi nilikuwa naibu waziri, huyu alikuwa mkurugenzi wangu. Yale mabanda ya wanawake ambayo tulianzisha mwaka 1996, mimi na huyu na mwenzetu mmoja aliyetangulia mbele ya haki ndio waanzilishi.
Mwenyezi Mungu amrahamu.
Sisi ndio tulianzisha yale mabanda ya kina mama yaliyopo Sabasaba. Sasa baadaye Mama Anna Mkapa katujoin na mpaka leo anaendelea. Sasa ombi letu, utatukaribisha Sabasaba, tunakushukuru, tuone, lakini nakuomba sisi pia akina mama wa Kiislamu wajasiriamali, Tushiriki katika hayo maonyesho, tushiriki kwa nguvu zote, maana kila siku oh, hapa omba omba, hapana. Tushiriki ili tuwe wajasiriamali, na najua Bi Latifa atatuletea taarifa kamili ya namna ya kushiriki. Lakini kabla ya kushiriki, Bi Latifa, tutapenda angalau siku moja tupate ile semina ya siku moja, namna ya kushiriki, namna ya kuleta vifaa. Najua mwaka 1996 kama nilivyosema, mimi na mwenzangu hapa ndio tulianzisha vile vibanda vya wanawake, vitu vilivyotoka kutoka akina mama mikoa yote 26, ubora ulikuwa haupo, walikuwa hawajui hata kupanga bei. Lakini sasa miaka hii yote akina mama wanaoleta bidhaa zao kutoka mikoani, wengi wao tayari wameuza nje ya nchi.
Mashallah.
Sisi ni wa Dar es Salaam, tuko hapa hapa. Kwa hiyo siku tukiitwa tutapanga na wewe, tunasema inshallah, maana bado mwezi wa 7.
Inshallah. Ni kweli.
Lakini ndio ombi langu kwamba safari hii tuwe washiriki, tusiwe watazamaji. Ili ni ombi, na kama ikiwezekana hata wale wa mikoani wakiweza kufika wafike, waone na washiriki wajasiriamali hao. Akina mama, sisi wanawake ndio msingi wa amani. Tena amani gani ile? Sio ya kuzungumza tu, amani ya kweli. Sisi ndio walimu wa nyumbani na shuleni, walezi wa kizazi kipya, walezi wa .com, walezi wanaotumia hivi vifaa. Wengine wanatumia vizuri, wengine wanatumia wanavyojua wenyewe. Sasa sisi ndio walezi. Vijana mko hapa mnanisikiliza? Kila mtu naona anayo chombo kama hiki. Tumieni kwa busara. Ndugu zangu, sisi wanawake ni wahamasishaji wa maadili. Sisi ni washauri wa jamii. Sisi ni watetezi wa haki. Kwa hiyo sisi si watazamaji, tusiwe watazamaji wa amani, bali wahusika wakuu wa kuiendeleza. Sio unaona pale ugomvi wewe unapita tu. Qur'ani tukufu inatufundisha waumini ni ndugu, basi wapatanisheni baina ya ndugu zenu na mcheni Mwenyezi Mungu ili mrehemiwe. Hii ipo katika sura Al-Hujurat 49 aya 10. Ndugu wanagombana, wapatanishe. Wewe usiweke chumvi wala usiweke maneno ambayo hujayasikia. Wenyewe watapatana, wewe utakuwa mbaya. Katika lugha ya Kiswahili tunasemaje? Ndugu wakigombana, chukua nini? Jembe ukalime. Jioni ukifika tayari wenyewe wamepatana, wewe umekuwa mbaya, maana umesema yale ambayo umeyasikia, hujayaona. Pale amani inatetereka. Halafu wakati mwingine watu hudhani mwanamke hana nafasi katika jamii. Tumeongea hapa, huyu Bi Latifa msimwone msomi huyu, yale maonyesho yote ya biashara yako kwake na mengine. Miezi mitatu iliyopita alikwenda Japani, si ndio?
Wapi? Japan. Alienda kuitangaza nchi yetu. Huyu mama atatuelimisha na kuomba mama tuwe na wewe. Amani ikikosekana, hofu na uhasama, kuvunjika kwa familia, kuzorota kwa elimu na maendeleo, ugaidi na kimtandao na kimwili, kuzuia wanawake kushiriki kikamilifu katika ujenzi wa taifa. Tusikubali kuyumbishwa. Tanzania ni yetu, amani ni urithi wetu. Tunazungumzia amani kila siku, lakini kwa kipindi hiki mheshimiwa, kipindi cha uchaguzi, katika kipindi hiki tunasema akina mama tuwe mstari wa mbele kudumisha amani kabla, wakati na baada. Sasa hivi mnaona chokochoko zimeanza, sisi tusijihusishe. Mimi naona baada ya kusema hayo niseme asante sana mheshimiwa mgeni wangu rasmi, umekubali kuja hapa. Naomba nikukaribishe uje uzungumze na halaiki hii. Sio hawa tu, wapo waandishi wa habari, utasikika kila kona. Lakini baada ya kuzungumza utatoa vyeti kwa wasichana waliofanya vizuri. Baada ya kusema haya kwa unyenyekevu, kwa niaba ya kina mama wa Kiislamu na kukaribisha Bi Latifa, karibu sana.
Assalamu alaikum.
Jamani, sauti. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Atatunyima.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama baada ya salamu, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwepo hapa katika siku hii muhimu sana kwetu. Pia napenda sana kuwashukuru viongozi wafuatao kwa kuniona mimi niwe mgeni rasmi katika siku hii. Nashukuru sana kwa heshima hii. Napenda kumtambua mwenyekiti wa taifa JUAKITA BAKWATA, mama yangu Shamim Khan, nakushukuru sana. Napenda pia kumtambua Bi Mariam Mtambo ambaye ameondoka hapa, mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam JUAKITA BAKWATA. Pia napenda pia kumtambua mama yangu Hanifa Mahmud, naibu katibu JUAKITA BAKWATA Taifa, na mama yangu Maifu, mke wa Sheikh wa Tanga Sheikh Muhammad Ayub. Tunakushukuru sana kwa nasi siku hii ya leo. Ndugu zangu katika imani, katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kuwa wanawake ni sehemu muhimu ya jamii na wanastahili heshima na nafasi kubwa katika familia na taifa. Allah mtukufu katika Qur'ani anasema, tafsiri ya sura hii inasema kwamba ewe nabii, waambie wake zako na binti zako na wake wa waumini wajiteremshie nguo zao, hivyo ni karibu zaidi kuweza kutambulikana, wasiudhiwe na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na mwenye kurehemu. Mnaona jinsi gani ya wanawake tunavyohimizwa, hata kama uko kwenye kazi zako nyingine zozote, stara ni muhimu, na usimame na stara yako. Na ukiona kazi yako inakukataza kuwa na stara, ujue hiyo kazi haikufai. Na mara nyingi mupende kuwa na misimamo kwenye kazi zenu, mtu akuzoee, akujue kama wewe uko hivi, na usiwe wewe kumfata yeye yuko vile, utakuwa mtumwa na Mwenyezi Mungu hatakufanikisha, hutofanikiwa kwenye maisha yako ya kazi. Na pia tunatakiwa tujipe hadhi sana katika maisha yetu na tutambue heshima yetu, kwamba tukumbushane kuhusu nafasi ya mwanamke katika uchumi na biashara kwa ujumla.
Kama Allah mtukufu alivyotueleza katika surati Nisa. Sura hii imezungumza mambo mengi kuhusu mwanamke. Sisi wanawake tunapaswa hii sura tuisome na tuijue, kwa sababu tumepewa heshima kubwa. Kuna watu ambao hawaijui dini ya Islam kwamba imempa heshima kubwa mwanamke. Sasa soma Suratu Nisa, ni sura ambayo inazungumzia ukombozi wa mwanamke na sura ambayo inasema kila kitu kuhusu mwanamke. Katika aya tunapata mafunzo kwamba wanawake wana haki ya kuchuma mali zao kama ambavyo wanaume nao wana haki hivyo hivyo. Ndugu zangu, basi ninawasihi tusibaki nyuma katika suala hilo la kujishughulisha katika kutafuta. Lakini pia mimi napenda niwahimize sana kama mwanamke ambaye Mwenyezi Mungu amenipa fursa kuwa kiongozi katika nafasi hii ambayo niko, tujifunze kupitia kwa Bi Aisha radhiallahu anha, tujifunze kupitia kwa Bi Khadija radhiallahu anha, kwa sababu mmeona Bi Khadija alivyosimama na alivyomshauri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika biashara na maisha na alivyofanikiwa. Kwa hiyo tusijidogoeshe, usiseme siwezi. Katika maisha ukianza kusema wewe huwezi, utaweza kufanikiwa. Lazima wewe usimame. Kwa nini unaweza kumlea mtoto? Lakini pia wakati nimepata nafasi hii, ndugu zangu, napenda kuhimiza suala la elimu, lakini tusiache kwenye malezi. Ndugu zangu, inasikitisha sana kuona watoto wetu tumewaacha sana. Tunapaswa kuwapa malezi kama tulivyolelewa sisi. Wewe hapo sasa hivi umekuja hapa kwenye hii darsa muhimu kwa sababu wazee wako walijitoa muhanga, tunasema walijisacrifice kwenda harusini, kwenda sijui wapi, kwenda kufanya mambo mengine, kwa sababu wewe usome, akupe malezi ya Kiislamu, na malezi ya wazee ndo malezi muhimu. Sasa sisi tumekuwa saa nyingine wanasema bora niende pahala fulani, mtoto wako ukamtupe tu pahala. Kwa hiyo tufanye kama tulivyolelewa sisi na wazee wetu, ili tutengeneze watoto wetu waje watuzike, watustiri kwa dini yetu, watuombee dua. Saa nyingine mtu anafika hatua mzee wake anatakiwa aende akahitimishwe, lakini yeye mwenyewe hawezi kumsalia, hajui kumsalia. Kwa hiyo tunapaswa na sisi watoto wetu tuwape malezi kama tuliolelewa. Lakini ndugu zangu, pia kuna gap kubwa moja, mazali nimepata fursa hii, napenda nizungumzie gepu hilo. Ni kwamba sisi wanawake wa Kiislamu, naomba sana hili kila mmoja aondoke nalo kama challenge hapa, muondoke nalo kwamba wenzetu mnaona kwenye nyumba zao za ibada wana vyumba, wana madarasa ya kufundishana kazi za vitendo. Utakuta wanafundishana kutengeneza batiki, wanafundishana kutengeneza vitu vizuri vizuri. Wataalamu wale wa Kiislamu ambao wamepata fursa ya kujua kutengeneza vitu fulani. Tumebahatika wengine kusoma soma mambo fulani. Tutengeneze madarasa ndani ya nyumba zetu za ibada. Jamani, tumefanya nyumba za ibada, tunakaa tu alhamdulillah, shehe umemaliza, ukhti umemaliza, umemaliza na shughuli lako, unajikumta unaenda nyumbani kupika ubwabwa, umemaliza. Tunatakiwa pia kuwe kuna madarasa ya kuwafundisha watu amali. Tutengeneze watu ambao watakuwa na maarifa ya ziada, maarifa ya ziada. Kwa hiyo kuanzia sasa sote tunaondoka hapa, tunapata nafasi kwenda kwenye madarasa mbalimbali, tuwe ndani ya madrasa zetu, kuwe kuna madarasa ya kufundishana elimu kwa vitendo. Wenzetu wanafundishana kutengeneza batiki, kutengeneza mishumaa, kutengeneza perfume, kutengeneza vitu mbalimbali. Sisi tuna madarasa ya kufundishana Qur'ani. Mtume Muhammad katuonyesha njia nyingi. Sasa sisi tunashangaa, ndio tumepewa elimu. Tumepewa elimu, Mwenyezi Mungu katupa kiumbe ambaye ni profesa. Mpaka leo wataalamu wanatafuta huyu profesa amesoma wapi, amesoma vipi. Na wangekuwa wana uwezo wangeenda kufukua ubongo wake wakautizama nini, na wanahangaika sana. Sasa sisi tumebahatika, Mwenyezi Mungu katupa baraka, alhamdulillah, tumezaliwa Waislamu, tunaishia hatutumii fursa ipasavyo. Tunatakiwa kwenye madrasa zetu kuwe kuna madarasa ya amali. Naomba kila mmoja aichukue na aichukue kama deni. Sisi sote tuna deni, kwa hiyo tuwe tunafundishana kuhusu amali mbalimbali. Mama yangu Shamim Khan, mwenyekiti JUAKITA BAKWATA, na nimelipokea lile swala la kuhusu maonyesho, na kweli wenzetu wanashiriki maonyesho na wanakuja wale ambao mmekwambieni wamefunguliwa madarasa huko kwenye nyumba zao za ibada.
Wanaonyesha vitu vyao, lakini wanapata wateja, wanaonyesha na wanapata wataalamu. Kwenye maonyesho kuna mambo mengi sana. Sisi hatukuambiwa tusishiriki maonyesho kama Waislamu, pale tunakuja kufanya biashara. Kwa hiyo vile vitu ambavyo mtatengeneza kwenye maonyesho, kuna fursa, mnapata wadau ambao watakufundisheni kutengeneza zaidi ya vile ambavyo mnakutengeneza, mnapata wataalamu, mnapata walimu. Kwa hiyo kule kwenye maonyesho ni muhimu sana. Natumai kila mmoja hapa mnatengeneza bidhaa, kuna mtu ana kazi yake ya ujasiriamali. Kule kwenye maonyesho ndo mtapata elimu ya ziada, mtapata network, mtapata watu wanaojua, mtapata mtu ambaye anahitaji umtengenezee kizuri zaidi ya kile, ambaye atakupa wewe ujuzi zaidi ili utengeneze. Saa nyingine utapata ajira katika yale maonyesho. Kwa napenda kuwasihi kuhusu maonyesho, muendelee kushiriki, lakini elimu na ujuzi kama nilivyosema, tutafute elimu na ujuzi. Lakini pia napenda kupokea katika risala, kuna suala ambalo nimepewa, nimekubali kupokea. Inshallah nitatumia network kutafuta kuhakikisha vile ambavyo vimeombwa basi navipata, hata kama sijavipata vyote, lakini inshallah tutajitahidi, Mwenyezi Mungu atuwezeshe. Kwenye nia kuna njia. Na mimi katika maisha yangu namshukuru Allah, sio mtu wa kukata tamaa, sikati tamaa mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo inshallah hivi vitu tutajitahidi, tutavipata. Na ukiweka positive, ukisema inshallah kama Mwenyezi Mungu anavyosema, ukisha kuniomba weka tamaa, na anachukia sana mwenye kukata tamaa. Kwa hiyo tutavipata inshallah hivi vitu ambavyo tumeviomba. Na kuhusu swala la kushiriki maonyesho nimeshalisema. Mama Shamim pia amezungumzia kuhusu swala la Pre-Fair Seminar, nimelikubali, nimelipokea inshallah. Na sisi kama wanawake tutaandaa semina yenu maalum kwa ajili ya nyinyi kuwapa mafunzo ya Pre-Fair Seminar, na wale wote ambao watabahatika inshallah, nikikuwepo Mwenyezi Mungu akiniweka Julai, wakina mama wanawake kupitia uongozi wako tutawasomesha, tutawapa Pre-Fair Seminar ya siku moja nzima fuli, tutawafundisha jinsi ya kushiriki maonyesho ya kimataifa na kuonyesha bidhaa zao. Baada ya kusema hayo, napenda sana kuwahimiza wanawake wenzangu, tunaelewa sisi kama wanawake wa Kiislamu tuna mama yetu, dada yetu, kiongozi wetu, rais wetu wa nchi yetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunampenda sana. Sisi kama wanawake wa Kiislamu tumpende sana, na msitake kusikia baya lolote. Hana baya, hana baya jamani, hana baya. Na sisi tusimame kipaumbele, tumpe kipaumbele kuanzia watoto wetu huko nyumbani wote, tuwafundishe uzuri wa mama yetu wa Kiislamu. Tujitahidi kumpigia kampeni na tujitahidi watu wote ambao wametuzunguka kumpa kura ya ndio. Ni nafasi yetu, na mnaona sasa hivi sisi wengine ndani ya maofisi yetu tunapothubutu kufanya masuala ya ibada kwa sababu tumepata kiongozi katika sisi. Kwa hiyo naomba sana tusipende kusikia baya la rais wetu. Naomba sana na sisi tushiriki, kila mmoja ana wajibu. Sisi Waislamu sote, Mtume Muhammad ametuambia ni nani? Waislamu sote ni ndugu, kila Muislamu ni ndugu wa Muislamu mwenziwe. Basi tushiriki kabisa katika kuhakikisha tunamsimamia, tunamsaidia na tunahakikisha hatutaki kusikia baya lake. Hayo mabaya tuwaachie wengine, sisi kwetu mzuri tu ni mzuri, kwa sababu ni mama yetu, ndugu yetu na ni rais wetu, anapaswa kuheshimiwa kama walivyoheshimiwa wengine, na yeye anapaswa kuheshimiwa. Mitano tena. Baada ya kusema hayo, napenda sana kuwashukuru kwa kunialika katika tukio hili la kipekee, na namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atubariki sote, awabariki kwa juhudi zenu, lakini tuko pamoja, na kama nilivyosema, tushirikiane wanawake katika kuelimishana, kupeana ujuzi wa ziada, kuhakikisha na sisi tunafika walipofika wenzetu. Tunayo nafasi kubwa, hakuna kukata tamaa. Watoto wangu nyote, hamna kukata tamaa. Kila mmoja awaze makubwa, waza makubwa, usiwaze madogo. Ukiwaza madogo utakuwa hivyo hivyo. Jiwazie, mimi naweza kama kule alipofika yule na mimi nafika. Baada ya kusema hayo, napenda niwashukuru, asanteni sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala. Mgeni wetu rasmi, spichi yake nzuri ambayo imetupa faida, tumepata faida kubwa. Sisi tuseme shukrani Bi Latifa Khamis.
mkurugenzi wa TanTrade. Mwenyezi Mungu akujaze kila kheri. Lakini kwa heshima na taadhima, naomba nikunyanyue tena, kwa sababu hapa mbele yetu kuna zoezi la kukabidhi vyeti kwa wanafunzi ambao wamefanya vizuri muhula huu wa mwaka huu. Na kukabidhi vyeti, tutataja majina yao. Naomba nikunyanyue na wewe wakabidhi watoto hao, watoto wawili wanafunzi na mama mmoja mtu mzima kutoka Darul Maarif. Hii ni jitihada ya walimu wa madrasa hiyo. Tukuombe pia utufanyie kazi hiyo. Takbir! Takbir! Ashraf Juma Zuberi, Ashraf Juma Zuberi. Takbir! Takbir! Mwingine Mama Mwajuma Hakim, Mama Mwajuma Hakim, tafadhali. Mama Mwajuma Hakim. Mama Mwajuma Hakim. Baada ya zoezi hilo la kukabidhiwa vyeti wale ambao wamefanya vizuri kwenye masomo yao, watoto wawili na mama mmoja. Ndugu zangu, huu ni mfano wa kuigwa na ni mfano mzuri ambao hawa wametuonyesha leo. Sasa niingie katika jambo jingine, tunaelekea ukingoni. Napenda pia niwatambulishe mgeni wetu ambaye ametujia sasa hivi, Hajat Zahara kutoka London. Yeye ni kiongozi wa Waislamu waishio nje ya nchi na ni mwakilishi wa MDF, Mufti Development Fund. Huyu yuko hapa mbele yetu na leo tunashirikiana naye katika zoezi hili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama nilivyotambulishwa, naitwa Hajat Zahra, ni mwenyeji wa Tanzania lakini naishi Uingereza. Kwa zoezi hili niwapongeze sana, hususan mama yangu, dada yangu Mama Shamim Khan kwa kuandaa shughuli iliyofana. Nimshukuru mgeni rasmi kwa kuitikia wito wetu. Hapa niko kuwapongeza vijana waliofanya vizuri, na kabla ya yote, kwa haraka ni kwamba mgeni rasmi alichokisema ni kikubwa sana kwa wanawake, tuwe mstari wa mbele kwa ujasiriamali, na mimi nikiwa kama mwakilishi wa wajasiriamali wa Tanzania wawekezaji wanaoishi nchi za nje. Tukijiweka mbele tutafanikiwa. Tusiseme kwamba hatuwezi, tunaweza. Tuwasaidie waume zetu, tuwasaidie kaka zetu, tujisaidie sisi wenyewe. Mwanamke mwenye uwezo wa kiuchumi ni mwanamke ambaye anapendeka kijamii, hususan akiutumia uchumi wake katika kusaidia jamii iliyomzunguka. Kwa hayo machache, ningependa kutoa zawadi kwa watoto waliofanya vizuri ya 150,000 kusudi kila mmoja apate 50,000 50,000. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Takbir! Takbir! Mashallah, jazakallahu khaira. Mwenyezi Mungu amzidishie dada yetu huyu ambaye ametoa zawadi kwa watoto wetu ambao wamefanya vizuri pamoja na yule mama ambaye yuko darasani. Nionyeshe
Watatu.
Na mama aje, Ashraf aje, Zawadi inakwenda kwa Mama Shamim Khan, Mama Shamim Khan atakabidhi.
Nimpe mgeni au unatoa wewe?
Ah? Ah, ngoja niwapatie. Wako wapi? 3, 4, 5. Asante sana.
Ashraf.
No, short change. 3, 4, 5. Asi. Eh. Asante sana.
Mashallah. Mama pokea.
3, 4, 5.
Mashallah. Haya, mama yetu baada ya kupokea zawadi asema kidogo ana neno.
Waalaikum salam.
Ndugu zangu na mama wenzangu, mimi hapa mnaponiona nyumbani kwangu na familia na ninafanya biashara yangu hapa katika Dar es Salaam kila siku, lakini
Usizimalize.
Kwa hiyo ninawaomba na nyinyi mnaniona mimi leo
Watakuona na kupatia. Utanipata baadaye.
Mfanye zile za ndoa huku mtoke
Baadaye? Ah,
Shukrani sana.
Allah.
Mashallah, mashallah. Kina mama, maneno tumesikia ya mama mwenzetu ametuelekeza kwamba elimu haina mwisho, na hapa tumeambiwa tuitafute elimu popote pale, na Bwana Mtume kasema, man arada dunya fa alayhi bil-ilm wa man arada al-akhirah fa alayhi bil-ilm wa man arada huma fa alayhi bil-ilm. Kwa hiyo kila kitu unachokitaka ni kusoma, bila kusoma huwezi kupata kitu. Na ndio maana tumeambiwa hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun. Mama Shamim Khan,
Kwanza mama atoe dua.
Sasa hivi tunasimamisha kiamu. Baada ya kiamu tutaendelea na mengineyo, lakini tunafika ukingoni.
ولما تم من أمره شهران على مشهور الأقوال المروية توفي بالمدينة المنورة أبو عبد الله.
Allahumma salli wa sallim.
وكان قد امتاز بأخواته بني عدي من الطائفة النجارية. ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكواه. ولما تم من أمره على الراجح 9 أشهر قمرية. وآن لزمان أن ينجلي عنه صدى. أمر أمه ليلة مولده آسية ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية. وأخذ المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ سنا. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه. ربي صل ثم سلم ثم سلم على النبي
Lazima ashike pamoja hivi.
على النبي Toba.
Wa alaihi wasallam.